Sidhani kama leo ungefika mahali hapa. Mtolee kadiri ya jinsi ulivyo. Mtolee kadiri ya jinsi Mungu alivyokubariki. Hakika nao utabarikiwa. Katika jina la Yesu Kristo. Toa kile ulicho nacho upate kumletea Bwana, apate kukubariki. Unapomtolea Bwana ndio unavyozidi kuongezewa. Unavyozidi kujitoa kwa Bwana ndio unavyozidi kukubariki na kuongezewa.
Amen.
Unapozidi kujiangamiza, maana imeandikwa atakayejiangamiza atajiokoa na atakayejiokoa atajiangamiza.
Amina. Amina.
Naomba usome Yohana sura ya 12 mstari wa 25. Yohana sura ya 12 mstari wa 25.
Nasoma kwa jina la Yesu.
Amina.
Yeye aipendaye nafsi yake ataiangamiza,
Yeye aipendaye nafsi yake ataiangamiza. Unazidi ujitolee kwa Bwana. Inakubidi umtolee kwa Bwana. Unapojitolea kwa Bwana ndio anavyozidi kubariki. Unapozidi kujitoa mbele ya Bwana ndio anavyozidi kutukuza na kubariki. Lakini ukimbania Bwana ndiye anayetoa riziki, sidhani kama utaendelea, sidhani kama utapata afya ulionayo. Hivyo unatakiwa ujiangamize mbele ya Bwana. Endelea.
naye aichukiaye nafsi yake katika ulimwengu huu ataisalimisha hata uzima wa milele.
Usipomtolea Bwana hakika huwezi kufanikiwa. Usipojitoa mbele ya Bwana huwezi kupata pumzi hata ulionayo. Kuna wengine wamefanikiwa lakini hawamsahau Bwana. Mwisho wa siku mtu anakuwa ameshatajirika na kila kitu, lakini mwisho wa siku anarudi nyuma. Lakini Bwana akishaachilia juu yako kama huwezi kurudi nyuma. Hivyo kila ulicho nacho unatakiwa mlete Bwana. Umletee hapa Bwana. Unapozidi kutoa sadaka yako, madhabahu ndio itakapozidi kupanda juu. Unapozidi kutoa sadaka yako, kila kitu kitazidi kwenda mbele, na hatimaye na hapa hapatakuwa tena kama hivi, bali patakuwa ni eneo kubwa. Inasababishwa na sadaka yako. Unatakiwa ujitolee mbele ya Bwana. Unapojiangamiza unaikomboa nafsi yako, lakini ukijikomboa unajiangamiza. Hivyo unatakiwa mtolee Bwana kile ulicho nacho. Unapotoa ndio unavyozidi kuongezewa, unapotoa ndio unavyozidi kuzidishiwa kadri unavyotoa. Bwana apewe sifa. Bwana atukuzwe. Amina.